Huu mji umekuwa na foleni nyingi, yaani sasa hivi ungekuta tumeshafika, lakini kwa sababu ya hizi foleni ndio maana tumeshindwa kufika kwa wakati. Lakini cha msingi afadhali kile kipande kigumu tumekimaliza. Ningekuja mwenyewe sijui ingekuwaje. Ina maana lazima ningetumia train, usafiri wa treni ili kuweza kufika. Kwa hiyo ingenibidi nichukue muda zaidi. Asante kwa kukubali kunileta na asante kwa kukubali kuja na mimi shuleni. Nakushukuru sana Sara. Nimejifunza vitu vingi kutoka kwako, kwamba utulivu wa akili, nimejifunza hekima na pia nimejifunza namna ambavyo mtu unavyotakiwa kumheshimu mtu mwingine na kutovuka mipaka yako. Yaani hicho ni kitu kikubwa sana ambacho umenifunza. Na I hope kwenye mambo ya biashara utaendelea pia kunifunza zaidi, kwa sababu wewe tayari uko mbele yetu. Nicole, usijali. Sisi sote ni wanawake na sote tunapambania maisha. Sio kwa sababu nimezaa na Chris nianze kumfunga Chris, yani kana kwamba hawezi kuwa na mtu, wakati hayo ni maamuzi yake. Siko na Chris, niko na mwanaume mwingine ananipenda, na Chris naye anahitaji kupendwa, anahitaji upendo. Na by the way, mimi sikuwa mke wa Chris, ilitokea tu nikiwa nafanya kazi kwa kina Chris, then nikapata ujauzito. Hiyo ndo kitu ambacho kilitokea. So mimi sikuwahi kusema kwamba eti tukawa hivyo karibu na Chris. Ni tumekuwa na ukaribu baada ya kuwa na mtoto. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi eti kuanza kukasirika. Hata huyo mke wake tu ambaye nilikuwa naishi naye bado siwezi kumkasirikia, kwa sababu unajua mwanangu Ruthi amenifunza mambo mengi sana na nimepitia mengi kiasi kwamba nimejifunza. Kiukweli una moyo wa tofauti sana, ni tofauti na wanawake wengine. Saa nyingine mtu anaweza akakujibu tu vibaya kwa sababu amejisikia kukujibu vibaya, ama saa nyingine anaweza akawa anataka tu maisha yako yawe yanaenda mrama, lakini kwako wewe ni tofauti. Umekuwa unawasapoti wanawake wenzako, umekuwa unawa motivate na pia umekuwa unawaambia maneno mazuri ili waweze kuendelea mbele. Hicho ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kiko ndani yako ambako kwa wengine hakipo. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu tu amemkuta mtoto ambaye tayari alishazaliwa hata kabla yeye hajaolewa, lakini unaanza kumchukia mtoto, kitu ambacho sio kitu kizuri, kwa sababu yule mtoto hakutaka kuwa ama kulelewa na wewe, ilitokea tu tayari alishazaliwa na yuko pale. Na watu wengine wamekuwa wanatamani kuwaona hata wapendwa wao wakiwa kama hawawezi kuwa nao, wawaharibie. Ni kweli unachokisema, lakini mimi naona ni uelewa tu wa mtu binafsi, kwa sababu katika mapenzi hayalazimishwi. Yawezekana labda sehemu ambayo uliopo unalazimisha sio sehemu yako sahihi, na ndio maana unakuta watu wengine wanakufa ndani ya mapenzi, ndani ya ndoa zao, kwa sababu wanang'ang'ania sehemu ambazo hawakupaswa kuwepo pale. Na pia kitu kingine ni uchungu uliojaa, kwa sababu wewe kama kweli unataka kuendelea mbele, hauwezi kumtakia mwenzako aweze kurudi nyuma, kwa sababu hicho sicho kitu ambacho mtu yeyote anaweza kutaka kwa mtu. Sote tunataka kuona mtu akiwa na maendeleo, akiwa anaendelea, akiwa na mafanikio, lakini sivyo hivyo ambavyo watu wengine wanapenda kuona ama kutaka watu wengine waishie. Sio kitu kizuri hata kidogo. Nashukuru Ruthi amepata mama. Kaka, ujue I'm so excited. Yaani sikujua kama mmeplani ndoa yenu Jumamosi. Lakini kaka, mbona mlificha? Eh? Ya kwetu sisi tuliwataarifu mapema. Hey, kaka, huyo bi harusi mwenyewe leo kaenda shuleni kuwatembelea watoto. Na kaka, mwanao kule atakuwa amevimba. Umeongea na mkeo? Hawezi kwenda na zawadi, machokleti manini, lakini Sara anajua atapeleka. Mimi inabidi ile wakati mwingine wa kumwona mtoto niende mimi, kwa sababu ataanza kunichukia. Namjua mwanao, anajua kununa yule. He. Lakini kaka, tuachane na hayo ya Imelda. Kaka yangu, ndoa yako unataka iweje? Niambie dada yako, niko hapa. Nianze kujipanga panga mimi, nianze kukaa kisherehe sherehe. Kaka yangu, niambie hiyo Jumamosi tunafanyaje? Ndo nilicho.
Shanteli dadangu, nataka kitu ambacho sio kitu kikubwa, nataka kitu kidogo tu. Na Sara mwenyewe amesema hataki sherehe kubwa, anataka sherehe ndogo. Kwa hiyo ndo maana hatukuona yani muhimu kwanza kuanza kuwaambia mapema, kwa sababu tulijua mtakuwa mnajiandaa sana. Lakini unajua mimi na Sara ni muda mrefu sasa tumekaa, inabidi tuoane, na nahisi huu ni wakati sahihi. Yule mwanamke ni mwanamke ambaye anatakiwa awe katika maisha yangu, kwa sababu namjua vizuri, tumekaa naye, najua namna gani anampenda mwanangu, najua namna gani ambavyo atakavyowalea wanangu. Anafaa kuwa mama. Sio kila mwanamke anafaa kuwa mama, lakini huyu wa kwangu anafaa kuwa mama wa watoto wangu na watoto wa wengine, kwa sababu ana karama hiyo ndani yake. Ni mke wangu, namjua vizuri.
Wenye wake zao sasa. Yaani kaka yangu, mimi dada yako sifai kuwa mama. Anatania tu kaka yangu, ila mi nimefurahi kwa sababu nyinyi nyote mnapendana, na hicho ndo kitu kikubwa, mnaelewana. Sara ni mtu mzima, ana akili ya kiutu uzima, na kiukweli hakuna mwanamke mwingine ambaye angekufaa zaidi ya Sara. Labda ningekuwa hivi naishi na Marco ningeogopa, kwa sababu najua kabisa ya kwamba wewe kaka yangu ulivyo mpole, upate mwanamke ambaye kichwa chake kimefyatuka, ina maana ingekuwa mbaya zaidi. Lakini kwako wewe kumpata Sara, mimi naona kwangu ni faida kubwa, kwa sababu atanilelea Imelda wangu na atakuwa na furaha na atanilelea kaka yangu, na pia atatunza nyumba ya kaka yangu, itakuwa ni nyumba ambayo ni nzuri. Hicho tu nimefurahi kaka yangu.
Yaani baada ya kufanya kile ambacho ulikifanya na bado una nguvu za kuja hapa gerezani kuja kuniona. Sikiliza nikwambie, kitu ambacho ulichonifanyia nikitoka hapa ndani, wewe nitakumaliza. Niko bora kuja kukaa hapa gerezani zaidi kwa sababu yako, kwa sababu ulinifanya mimi kama mjinga, ukanifanya kama mtoto mdogo, nikajua kama Dorian kweli anakuja kunitoa hapa. Halafu ni nini kilitokea? Leo hii umekuja hapa kama binadamu wa kawaida, nguchiro mkubwa wewe. Mwangalie mashavu yake, utasema ni amewekewa limguu la baba yake huko mdomoni ili aweze kulitafuna, kwa sababu wewe na baba yako na mama yako wote hamna akili, na ndio maana wakazali taira ambalo linapelekwa tu. Niambie, umekuja kufuata nini hapa gerezani? Nilishakwambia usiwahi kukanyaga hapa. Kilichokuleta ni kitu gani? Usitake kuja kuniambia leo unampenda sana mama yako mdogo, umekuja kumuona, kwa sababu najua hiyo haiwezekani, ni uongo mtupu. Mwangalie kwanza kichwa cha mamdogo, una makasiriko. Mimi mamdogo nikajua sasa umekaa huku muda mrefu utakuwa umeacha makasiriko. Kumbe mamdogo makasiriko ndo yale yale. Sikiliza nikwambie mamdogo, Yaani hapa penyewe mimi nina maasira mamdogo. Yaani ni bora tu wewe urudi. Mamdogo, kwani huwezi kutoroka gerezani? Mamdogo, sikiliza nikwambie. Yaani mtu mfupi anaonekana kila mahali. Kwenye jiko anakaa, anapanda. Kwenye kitanda chako mamdogo kila siku analala. Yaani mamdogo. Hii mamdogo, yani pale mimi nakula chakula kidogo. Nasema ni bora hata mamdogo alivyokuwa ananipa makoko bwana. Alikuwa ananipa makoko na nafurahi kwa sababu alikuwa ananipa vyakula mengi. Mamdogo, sikiliza nikwambie, yaani maisha yamekuwa magumu. Yaani mtu mfupi hii ameigeuza ile nyumba, yaani imekuwa ya kibaili baili. Lakini mamdogo, wewe ulivyokuwaga ulikuwa baili zaidi yake. Mamdogo, unaendeleaje mamdogo? Najua nimekukumbuka sana. Yaani umekuja kuniletea habari kwamba yule mwanamke yuko kule ndani ya nyumba yako. Yule mwanamke alikuwa anataka nije hapa gerezani ili aingie ndani ya nyumba yako. Dorian wangu, Dorian baba. Yaani amekubali kuweza kumweka huyo mwanamke ndani ya nyumba. Akanisahau Amina. Amina ambaye nilipigana kwa ajili ya mimi ili niweze kuwa naye. Na ndio maana niko hapa gerezani. Leo hii amenisahau. Kweli nimeamini wanaume wana kichwa kidogo, kichwa kama cha mtoto mdogo. Anawezaje kunisahau mimi Amina? Na wewe ukakaa pale alafu unakuja kuniambia habari za chakula. Sikiliza nikwambie Rebecca. Rebecca, kama ulitaka kunisaidia mimi, wewe unaweza ukanisaidia mimi. Wekea yule mtu sumu afe. Mwekee huyo mtu sumu afe, ndo nitaona kwamba unampenda mama mdogo wako. Lakini sio unakuja hapa kila wakati unakuja kuniambia maneno ambayo yananiumiza moyo, yananiharibia akili yangu kabisa. Naomba uondoke, naomba uondoke. Naomba tafadhali sana Rebecca, naomba utoke hapa.
Kwa sababu hapa uliponifanya ni moyo una mama mdogo, we si ngangari. Mama mdogo, we si ngangari, unaweza kupambana na kitu chochote. Hilo moyo lipasukie wapi? Mama mdogo, na wewe acha janja janja wewe. Mama mdogo, sikiliza nikwambie wewe. Wewe si unaweza kunyonga hata maaskari. Nyonga wote, alafu utoke nje. Alafu mama mdogo, sikiliza nikwambie. Huku duniani sasa hivi, nikwambie tu, Rebecca ninaliduka. Ninaliduka likubwa, nimefunguliwa na shangazi Kipusa. Nina mapesa. Sasa sema, una shida gani? Nikuletee mapesa mama mdogo ama unamtaka Papa Dorian? Papa Dorian na yeye amezeeka, ameota mvi mpaka za kwenye pua. Bado unamtaka? Mama mdogo nawe. Punguza makasiriko bwana. Ah, mi nilikuja tu kukuona mama mdogo, nikajua umebadilika. Mama mdogo, kumbe unaruka vile vile. Mama mdogo unazungumza vile vile. Mama mdogo bado jela haijakunyosha sawa sawa. Kwa heri mama mdogo. Ah, Rebecca ni shujaa. Ah, sio shujaa.
Ha? Wewe ndo umekuja hapa? Ina maana muda wote nilikuwa nazungumza na wewe, nilikuwa na chati na wewe. Ah, kwa nini unapenda kunifuatilia lakini? Kwa nini unapenda kuniharibia maisha? Nimelipia chumba hotelini, nimelipia nikiwa namsubiri Marco, nikijua pesa yangu itarudi. Halafu kweli unakuja wewe? Seriously? Bosi, unanifuata mpaka sehemu ambayo unatakiwa mimi nifurahie maisha na mpenzi wangu. Ina maana muda wote nimekuwa mjinga kiasi hicho? Unawezaje kutumia namba ya Marco? Eti, tafadhali sana. Mimi sikukuita wewe, nilimuita Marco, na Marco ndo aliniambia tukutane hapa. Sijui umekuja kufanya nini hapa wewe.
Ulikuwa unamsubiri Marco, kaka yangu uweze kumdanganya. Kaka yangu, mimi na kaka yangu ni kitu kimoja. Na simu yake nikwambie tu, uwaga natumia. Nimeona ulivyokuwa unamtafuta. Oh my God. Ah, huna the new number ya Marco. Pole sana. Basi nikwambie, mdangaji maarufu, ulikuwa unazungumza na mimi. Na niko hapa kwa yale maneno ambayo ulikuwa unasema. Ulikuwa unasema kwenye kampuni yangu umefanyaje? Ulibadilisha hati za nani? Sikiliza nikwambie we mwanamke, nitakupeleka gerezani mimi mwenyewe. Aliyekuambia ubadilishe mafaili ya wateja na uchukue pesa kwenye kampuni bila ruhusa yangu ni nani? Ni kwa sababu nilikuamini ama ni kwa sababu ya kitu gani?
Bosi, samahani, lakini sio kwamba nilikuwa naiba pesa. Nisamehe, ni kwamba nilihamisha wateja, baadhi ya wateja na kuwapeleka kwenye kampuni nyingine, lakini sikuiba pesa za waziwazi. Samahani bosi, sikujua kama ungekuja kuligundua hilo. Na umewezaje kuligundua hilo? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua hilo. Zaidi sana nilikuwa namwambia Marco ili ajue kwamba nimeamua kuconfess ili aweze kunipenda kwa moyo wake wote, lakini sikujua kama ni wewe. Nisamehe, naomba niondoke tafadhali sana, naomba niondoke.
Uende wapi? Hapa ndo kwanza tunaanza mazungumzo. Nataka nijue wateja wangu ambao uliwahamisha katika kampuni ni kina nani na nini kilitokea mpaka wakahama, na wewe ndo ambaye utakayewafanya wale wateja warudi, na zile pesa ambazo umezipoteza utazirejesha katika kampuni. Umesikia Maria? Na hapo ndipo tutakapoachana kwa amani, la sivyo utajua ujui. Na hicho tu ndo nilichotaka kukuona na kukwambia. Maria, usinichezee mchezo. Sara, mimi nikiamua jambo langu ninageuka na kuwa ni mbaya kuliko maelezo. Kuwa sana makini, kuwa sana makini na mimi tafadhali sana.